Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Wengi tumemsikia ama tumesikia tamko ambalo amelitoa Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akiwa Iringa, ambapo amepiga marufuku madalali kuchukua fedha kwa wapangaji. Utaratibu ulikuwa madalali wanachukua pesa ya mwezi mmoja kutoka kwenye kodi ambayo mpangaji analipa. Yaani kama mpangaji analipa fedha ya miezi 6, basi mwezi mmoja anachukua dalali. Sasa Waziri Lukuvi amesema kuanzia pale ambapo tamko limetoka, mpangaji hatolazimika tena kumpa dalali fedha ya mwezi mmoja, lakini badala yake madalali wanatakiwa kupewa fedha na wenye nyumba hiyo ya mwezi mmoja. Sasa baada ya tamko hilo la waziri, leo nimefika hapa Mikocheni kwa Osama, kijiwe ambacho madalali wengi wanapatikana hapa, na lengo hasa ni kuzungumza na madalali kuweza kujua, je, wamelisikia tamko la waziri na so far baada ya tamko hilo nini hasa mtazamo wao kuhusiana na hili?
Kwa upande wa serikali kuangalia system zinavyokwenda kwenye sekta tofauti ni vizuri na ni sahihi. Umeona eh? Lakini pale maamuzi yanapochukuliwa sasa unatakiwa unahitajika utafiti na usahihi zaidi kulingana na hicho kitu. Kwa tamko lilivyotoka naweza nikasema waziri kidogo anatakiwa tuangalie madalali kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu inasikitisha kusema ukweli tena sana, kwa sababu ili zigo, yani, kwa sababu kwa mfano mimi kwenye masuala ya udalali sio mzoefu sana, nimeingia mwaka 2015. Nimegraduate Ardhi University, nimeingia kwenye masuala ya udalali kulingana na nature ya life.
Unasomea nini chuo kikuu?
Nimesoma Bachelor of Science in Building Economics, Ardhi University.
Wapi Kidizo?
Tulihitaji tushirikishwe japo kwa uchache, kwa sababu ndo wananchi wenyewe. Mwenye nyumba mwananchi, dalali mwananchi, huyo mpangaji pia ni mwananchi. Sasa ukilipeleka ili zigo upande mmoja kwa kuwafeva watu wengine, sijui, lakini kuna ukakasi fulani, na ndio maana unaona kama kuna kelele fulani. Hadi sasa hivi yani sina nguvu. Sababu ni kijana wa wazazi maskini, nimejiajiri, nimesoma ndio, lakini nimejiajiri na ndoto au sio bana? Na mimi nashukuru sana kwa sababu ameligusia na imani, kwa sababu viongozi wetu ni waelewa sana kuliko mnavyoelewa. Mimi maoni yangu na ushauri wangu kulingana na hii experience ndogo ya udalali nilokuwa nayo, kama nilivyosema mimi mwenyewe siafikiani na hicho kitu. Sawa. Kwa maana hiyo basi kusema eti mteja atoe kodi yote ya mwezi mmoja kama wazee wetu walivyokuwa wanafanya zamani, kusema kweli hicho kitu kulingana na maisha ya sasa hivi hakiwezekani, si ndio? Basi kwa maana hiyo yule anaenda kuishi pale miezi 6. Mwenye nyumba anachukua kodi ya miezi 6. Dalali analipwa mara hii moja tu as a commission, si ndio? Kwa utaratibu urahisishwe. Mimi maoni yangu itoke half by half, 50-50.
Nusu mpangaji, nusu.
Nusu atoe mpangaji, nusu mwenye nyumba. Kwa sababu gani? Mpangaji anamtafuta dalali, anampigia simu. Halo, nahitaji nyumba kiasi fulani, maeneo fulani. Unayo? Ninayo. Na mpangaji kumbuka, sio kwamba anakuja kuangalia nyumba hii moja. Anataka kufanya choice, ile comfortability ya moyo wake uridhike. Si ndio? Ina maana hapo sasa ni professionalism ya dalali kujua huyu anataka kitu gani. Kwanza hiyo nayo pia ni kipaji tosha, kumbuka. Kwa mtu anakuja mara ya kwanza unamuonyesha nyumba 4. Unapoteza si chini ya masaa 2. Nyumba 4 kwa ajili yake yeye. Si ndio? Akishapata ile nyumba unampeleka kwa mwenye nyumba kulipia nyumba. Si ndio? Kwa maana hiyo umemfanyia kazi yule, lakini pia umemfanyia kazi nani? Mwenye nyumba. Kwa hiyo inatakiwa iwe 50 by 50. Mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo, kwanza mimi sijui nisemaje. Mimi kwanza nilivyokuwa mdogo sijawahi kusikia dalali kasifiwa sehemu yoyote ile. Sijawahi kusikia dalali kasifiwa. Ezifu kwamba hata hayo majengo wanaojengwa makubwa huko Kariakoo madalali hawajahusika. Sasa jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Vitu vibaya vipo, lakini vizuri pia vipo. Tusiangalie doa dogo kwenye ukubwa wa vitu vizuri, ni mbaya. Tunaenda wapi? Sisi watoto maskini tumejiajiri, tufikirieni.
Naona kama kazi ya udalali haijarasimishwa rasmi, yaani haijawa rasmi. Nimependa kuna pointi yake, kuna chombo cha habari fulani kilimhoji akasema ile swala sasa linatungiwa sheria na litapelekwa bungeni, maanake tutakuwa tunatambulika rasmi na sisi tunakuwa tuna uwezo Hata kuandaa umoja wetu wa madalali kama ulivyo umoja wa madereva. Hakuna umoja wa madalali.
Kwa hamna umoja wa madalali.
Hakuna kitu kama hiko.
Hamna kiongozi labda rais wa madalali Tanzania.
Hamna. Ingekuwa hivyo moto tungekuwa tunakutana, tunazungumza, tunajadili changamoto na vitu kama hivyo vinakuwa vinaisha. Umeelewa? Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri, yani ni vizuri zaidi kama sheria ikitekelezwa, sababu sheria haitakuwa imeegemea upande mmoja. I hope itakuwa iko kwenye pande zote.
Taongea vizuri kwamba nini kifanyike, nani alipe nani.
Itamlinda dalali, itamlinda mteja, itamlinda mwenye nyumba. Umeelewa? Maanake itakuwa haimuumizi mtu. Kwa hiyo ikifika kwa sistimu hiyo, mimi naona itakuwa vizuri sana. Sasa hizi manake wateja watakuwa wanamfuata dalali, inakuwa ni free. Hakuna charges yoyote. Obviously kwenye soko wateja itaongezeka, demand itaongezeka. Kwa watu waliosoma uchumi, demand ikiongezeka manake direct price inaongezeka. So unajua kitu kinakuwa adimu sokoni. Manake wateja watakuwa wengi kwa sababu ni free. Anampata dalali free, dalali ataenda kuzunguka naye hata kama ni wiki mbili, ni free. Umeelewa? Atapata nyumba. Obviously wateja watakuwa wengi, nyumba zitakuwa chache. Na vitu vikiwa vichache, maana yake bei itaongezeka. Kwa mtindo huo. Kwa mtindo mwingine, kuna njia zile nyingine. Umeelewa? Mwenye nyumba anaweza akasema, mimi na jambo langu, hata kaweka nyumba yake kwa mfano 400,000. Lakini kashapiga hesabu kwenye 400,000 kuna jambo lake hata alifanye. Bwana dalali sawa, tunakaa hapa, dalali sawa. Utaratibu unasema hivi. Na mimi hapa kukupa wewe hela ya hii kiasi hichi naona ni ngumu. Unaonaje tuongeze hapa kwenye 25 25, kwenye 25 25 hizi zitazokuwa zitakuwa za kwako. Masuala ya hela alafu mko mtu betu utakataje?
Kwa hiyo kuta kodi inapanda.
Na unakuta kodi inapanda mwisho wa siku, na unampa msimamo wa mwenye nyumba huyu ni hivi ni hivi, na wewe umekaza.
Sasa wewe
Mimi niko upande wa mteja, mteja ndo ananipa hela mimi, umeelewa? Mteja ananipa hela mimi. Siwezi kaa upande wa mwenye nyumba ambaye najua siwezi kupata hela. Kwa hiyo mtaani kulikuwa kuna rumors ambazo ni tofauti na uhalisia. Wanasema madalali wanaongeza nyumba bei. Kumbe sio kweli. Nyumba inaweza kuwa 800,000, lakini ukakaa na mteja, bwana mimi bajeti yangu 600,000, sawa, mimi tutapambana, tutaenda kumshusha mwenye nyumba ile nyumba ishuke bei.
Changamoto kwa kweli ni zipo. Swala la Mheshimiwa Waziri hatuwezi kulipinga na hatulipingi, lipo katika mstari. Akitoa mwenye nyumba pesa ya agent ni sawa, akitoa mpangaji pesa ya agent ni sawa, lakini isipokuwa sasa changamoto itakuwa katika hawa wapangaji. Unajua wapangaji wengi leo, mtu mpangaji anakuambia nataka chumba sebule jiko choo 200,000. Unapata wapi chumba sebule jiko choo 200,000? Ukienda kwa mwenye nyumba anakuambia 300,000. Naambia mwenye nyumba, bwana, hali ngumu hivi na hivi, msaidie hivi na hivi. Basi bwana kijana wangu, basi mwambie basi tufanye angalau 230,000. Tayari umepata punguzo wewe mpangaji, kumbuka. Sasa mimi nishakufanyia mambo kidogo, umepata punguzo Mwenye nyumba tena hiyo pesa anaopata akupigie wewe rangi, akubadilishie vitasa. Kuna mpangaji leo anakuambia nibadilishie na hii shawa. Shawa kumbuka imewekwa ndani ya mwezi mmoja, lakini anakuambia nibadilishie na hii shawa. Anakuambia nibadilishie hii mifuniko ya choo. Wenye nyumba kusema kweli wana changamoto. Wana changamoto kwa sababu mwenye nyumba, kuna mwenye nyumba mwingine kwa hawa wenye nyumba, mfano mwenye nyumba tatu nne, inaweza ikafikia hatua akakwambia mimi sipangishi kwa hali hii, au akakwambia mimi nyumba zangu napandisha bei, hata zikikaa miezi mitatu minne zikae. Lakini kuna mwingine anategemea kodi katika nyumba kuendesha maisha yake na kadhalika, labda amepangia hichi chumba nitapangisha pesa ya kodi naenda kulipia mtoto ada.